Maji ya mto Ziwa Tanganyika sasa hivi imepanda zaidi kiasi kwamba imekuwa inaanza kuleta madhara katika mji wetu wa Uvira. Yaani watu walijenga kiasi kwamba hawakuheshimu kanuni za mita 50 kutoka baharini. Ndipo maji sasa hivi inasumbua majumba, imebomoa zaidi ya majumba, na kwa hiyo inakuwa na kasi kubwa sana. Idara yetu ya inayohusika na mambo ya viwanja haikuweza kudhibiti hali ili watu waheshimu kanuni za ujenzi. Hapa tuko Uvira, kusini mwa Kivu, pembezoni mwa Ziwa Tanganyika, sehemu za maendeleo. Umeona nyumba za watu na maji kwenye imekuwa imefikia, ni hatari kabisa.
Pamoja na vikosi vya waasi wengine kutokea Sudan ambao wana silaha nzito nzito. Hivyo basi jeshi la wananchi wa kushirikiana na jeshi la Kimarekani na vikosi vya jeshi la ya LRA katika eneo yao mashariki mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wapiganaji wa LRA sasa hawazidi 300 katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na mara kwa mara kuvuka mipaka na kuingia mbuga ya wanyama.
What is happening, the LRA's power has gone down, the number of has decreased.
Kinachojitokeza ni kuwa nguvu.
Basi Joseph Kony, Omar Mutasa, Dira ya Dunia, BBC, Johannesburg.
Tukitoka pale Johannesburg tuelekee viwanjani na Isaac Mumena.
Seti ya 3, 0-6, 3-6 na 5-7 na kuingia raundi ya pili ya mashindano hayo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeiondoa Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoshiriki katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Omar Mtasa anasimulia kutoka Johannesburg.
Shirikisho la soka barani Afrika limethibitisha kuwa Vita Club ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeondolewa katika michuano ya vilabu bingwa barani Afrika baada ya kumchezesha mchezaji Idris Traore aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Stade Malien ya Mali. Mwaka 2015 Idris Traore alifungiwa michezo minne na CAF, na mwaka huu Vita Club ya DRC ilimsajili Idris Traore na kuichezea Vita Club katika mechi za mzunguko wa kwanza wa klabu bingwa.